Hilo ni swali muhimu sana kwako wewe mfanyabiashara binafsi, kampuni, taasisi au asasi zisizokuwa za kiserikali. Je, una mpango au una malengo ya kuhakikisha kwamba huduma zako au biashara yako inakuwa sambamba na teknolojia za kisasa? Na je, umejiandaa kuhakikisha kwamba biashara yako inabaki imara na endelevu kwa miaka ijayo? Kama jibu lako ni ndio, je, unao utayari wa kuweza kuendana na hii mifumo? Kama upo tayari kuendana na hii mifumo ya mabadiliko, basi video hii ni kwa ajili yako. Hapa ndipo MASENZA Mentors, hapa ndipo mentorship inapokuwa muhimu kwako kupitia katika programu zetu za MASENZA Mentors. Kwa programu hizi tutaweza kukusaidia kuandaa mikakati endelevu na ya muda mrefu ambayo itahakikisha kwamba biashara yako inakuwa katika mfumo wa maendeleo endelevu. Vile vile itasaidia kupunguza changamoto zinazokwamisha biashara yako ya kila siku, changamoto za uendeshaji, changamoto za usimamizi, changamoto za uratibu na changamoto za utayarishaji wa ripoti mbalimbali. Na jambo la tatu, itasaidia kukupa mwongozo sahihi wa kuandaa taasisi yako kuendana na mabadiliko ya kidigitali. Jambo la nne, tutakuwezesha kuongeza uthabiti madhubuti wa biashara yako hasa inapotokea changamoto mbalimbali kama changamoto ambazo zimekuwa zikitokea wakati tofauti tofauti. MASENZA Mentors tumesaidia wajasiriamali, tumesaidia vikundi, tumesaidia taasisi kupanga na kusimamia mikakati ya ukuaji endelevu, mikakati inayozalisha matokeo ya kudumu na yenye athari halisi. Kwa kutumia foramu zetu hizi utaweza kuboresha biashara zako na huduma zako na kuhakikisha kwamba unaendana na mfumo wa kisasa. Ili kuhakikisha biashara yako iko tayari kwa mabadiliko ya kisasa ya leo na kesho, tafadhali andika mentor kwenye sehemu ya maoni au unaweza ukatutumia ujumbe katika DM yetu. Kumbuka kuwa hatua moja sasa inaweza kubadilisha mustakabali wa biashara yako. Usisubiri, chukua hatua madhubuti na za sasa na za makusudi. Hakikisha kwamba umepata mentorship ambayo inakufaa na ambayo inaweza kuhakikisha kwamba unaendana na mabadiliko haya ya kiteknolojia, mabadiliko ya utandawazi na mabadiliko ya uendeshaji, mabadiliko ambayo yanapunguza sana ushiriki wa watu katika hatua mbalimbali. Badala yake kunakuwa na mifumo ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika bila kuingiliwa na watu binafsi. Kwa hali hiyo, ukiingia katika mfumo hii utakuwa umejikwamua na umejiweka katika hali ambayo ni nzuri sana. Karibu sana MASENZA Mentors, ambayo anataka kuwa mbia wako katika mabadiliko, mbia wako katika maendeleo na mbia wako wa kuhakikisha kwamba unaendana na ushindani. Karibuni sana.